Stori kubwa leo ya burudani ni stori ya ZUCHU kufungiwa kwa miezi 6 kujihusisha na masuala mazima ya muziki visiwani ZANZIBAR. Hii ni kutokana na mambo ambayo aliyafanya siku ya show yake ya Full Moon Party ambayo ilifanyika Februari 24, 2024 huko visiwani ZANZIBAR pale Kendwa Rock. Sasa kumekuwa na maneno tofauti tofauti kutoka kwa wadau mbalimbali, lakini pia wapo team ZUCHU, lakini pia watu ambao wamekuwa wakimpinga ZUCHU. BABA LEVO huku MWIJAKU ambaye yeye amekuwa ni mtu ambaye anapinga sana mambo ya usafiri. Kila mtu kaandika ya kwake. Nataka nikusomee kitu ambacho MWIJAKU amekiandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. MWIJAKU ameandika ujumbe huu hapa: Serikali ya Mapinduzi ZANZIBAR ni wape hongera sana kwa kusimamia maadili hasa ya wasanii. Huku bara bado wana safari ndefu sana. Huku adhabu zetu ni kuomba msamaha. Hongereni kwa kusimamia sheria na kumfungia binti yenu. Umeelewa bana? Yaani kasema kabisa kwamba hongereni kwa kumfungia binti yenu. Na kwa upande mwingine BABA LEVO naye alikuwa na ya kwake ya kuzungumza. BABA LEVO posti yake ya kwanza ameposti posti kutoka katika ukurasa wa Jamii Forum ambao alikuwa ameandika taarifa hii ya ZUCHU kufungiwa, na akawa ameandika kwamba usiache kuitangaza ZANZIBAR official ZUCHU, usivunjike moyo mama. Alafu posti iliyofuata akaandika kwamba Zuu alimaanisha hata wampe mkuki. Sijajua ni nani aliyetafsiri vibaya. Alafu akaweka emoji fulani hivi za mtu kavaa mawani. Alafu kwenye caption akaandika kwamba tuache kufumbia macho, tuache kufumbua mafumbo ya wasanii, mziki una lugha pana, mwite muulize msanii mwenyewe. So kwa upande wa BABA LEVO anasema kwamba ilikuwa ni busara sana kama kwa upande wa ZANZIBAR wangemuita ZUCHU na wamuulize alikuwa anamaanisha nini. Lakini kwa kile ambacho ZUCHU amekiimba, BABA LEVO anasema kwamba alimaanisha mkuki. Sawa BABA LEVO, mkuki, lakini kuna ishara fulani ZUCHU alizionesha, uelekeo fulani ambao sasa utajiuliza mkuki unakaa huko ambapo ZUCHU alikuwa amepaonesha au imekuwaje? Drop comment yako hapa chini kwa kile ambacho kimefanyika, na ni story kubwa sana ambayo ina trend leo. Nikukumbushe tu kwamba Rick Media tunadhaminiwa na Mtash Motors ambao ni wauzaji wa magari aina yote. Wacheki Instagram wanapatikana kama Mtash Motors _TZ.